Wapiganaji kaskazini magharibi mwa Syria wamechoma kaburi la Hafez al-Assad, baba yake rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad, katika kijiji cha asili cha familia ya Assad kiitwacho Kardaha. Tukio hilo lililotokea leo linaashiria shambulio la kimkakati dhidi ya urithi wa familia ya Assad katika ngome yao ya Alawiti mkoani Latakia. Video zilizopatikana na AFP na shirika la haki za binadamu la Syria SOHR zinaonesha sehemu za kaburi hilo zikiwa zinateketea. Jeneza linalodhaniwa kuwa la Hafez al-Assad lilipelekwa nje na kuchomwa moto. Picha kutoka eneo hilo zinaonesha wapiganaji wakiwa wamevalia mavazi ya kijeshi wakisimama karibu na mabaki yanayoteketea kaburi hilo pamoja na bendera zenye nyota tatu zinazowakilisha upinzani wa Syria. Tariq Nasif, mkazi wa eneo hilo, alionekana kwenye video akielezea matendo ya waasi. Tulikuja kwenye makaburi ya Hafiz, mke wake Anisa na mwanawe mkubwa Basel, kuangalia hao watu wachafu kwa sababu waliwakandamiza watu wote wa Syria. Mkazi mwingine Mohamed Nasif alieleza sababu za kitendo hicho. Walichoma kaburi hili kwa sababu aliwafanya watu kuwa maskini, kuwafukuza na kuharibu maisha yao. Hafez al-Assad aliyekuwa mtawala wa Syria kwa karibu miongo mitatu alifariki mwaka 2000 na kuzikwa kwenye kaburi kubwa la Kardaha. Kuchomwa kwa kaburi lake ni ishara ya chuki iliyopo dhidi ya utawala wake na familia yake. Wakati huo huo, waziri mkuu wa mpito wa Syria Mohamed al-Bashir ametoa wito kwa Wasiria waliokimbia utawala wa Assad kurudi nyumbani. Katika mahojiano na gazeti la Italia Corriere della Sera, al-Bashir alielezea hali mbaya ya uchumi ya serikali ya Syria. Tunarithi utawala mzito uliojaa ufisadi, alisema, akisisitiza kuwa muda wake ofisini utadumu hadi Machi 2025 tu. Al-Bashir alibainisha vipaumbele vyake vikuu: kurejesha usalama na utulivu, kushughulikia hali mbaya ya huduma muhimu kama vile umeme, chakula na maji, na kuwahamasisha mamilioni ya wakimbizi wa Syria kurejea. Rudini nyumbani, aliwasihi wa Syria walioko ughaibuni. Tunahitaji kujenga upya, kuinua nchi yetu tena, na tunahitaji msaada wa kila mtu. Matukio ya Kardaha na matamshi ya waziri mkuu yanaonyesha mgawanyiko mkubwa na changamoto zinazoikabili Syria katika kipindi hiki cha baada ya Assad. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.